Mabingwa wa ligi ya mpira wa voliboli nchini upande wa kinadada Kenya Pipeline wanapania kushamiri katika michuano ya bara la Afrika ambayo itakayoandaliwa baadaye mwaka huu. Timu hiyo iliandaliwa dhifa hii leo kutokana na mafanikio ambayo wamepata mwaka jana.
Kampuni ya Kenya Pipeline iliandaa dhifa maalum kwa ajili ya kikosi chao cha timu ya voliboli ya kinadada baada ya kutia fora katika michuano ya ligi kuu nchini mwaka jana. Timu hiyo ilihifadhi taji kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuwalaza Kenya Prisons kwenye fainali ya kukata na shoka iliyogaragazwa katika eneo la Makande mjini Mombasa.
Last year we had an outing of tournaments. We participated in at least four or five. Five tournaments, and out of the five tournaments, we managed to win three tournaments, three trophies for those five outings.
Kenya Pipeline inajivunia kuwa na miongoni mwa wachezaji mahiri nchini wakiwemo nahodha Triza Atuka ambaye aliteuliwa mchezaji bora msimu uliopita, Janet Wanja, Mildred Odwako, Noel Murambi na wengineo.
We promise to keep doing our best all the time we go out there to play. We do our best in the field knowing that we are carrying the flag of Kenya Pipeline.
Of course, being a defending champion, you must be under pressure. Kuchukua tena ushindi si rahisi. So you just have to work hard from training from day one up to the end of
Timu hiyo itaanza kampeni ya kutetea taji la kitaifa tarehe 3 mwezi Machi kwenye mkondo wa Malaba kabla ya kuelekea Tunisia kwa michuano ya klabu bora barani mwezi Aprili. Abula Ahmed, KTN Michezo.